Akizungumza na wawekezaji hao ofisini kwake Maruhubi walipokwenda kwa ajili ya kutambulisha miradi yao, ameeleza kuwa uwekezaji wa kiwanda cha umeme kitaleta manufaa makubwa kwa wananchi, pia kuweza kufanya utafiti wa upatikanaji wa takataka katika nchi ambazo zitatumika katika uzalishaji kwa manufaa ya wananchi na kukuza uchumi wa nchi.
Wenzetu hawa ni wawekezaji katika maeneo mbalimbali. Takumbuka kwamba wiki mbili, miezi miwili iliyopita tulikuwa na wageni hawa, jumla yao walikuwa takriban 16, na walikuja katika maeneo mbalimbali ya kuwekeza yakiwemo ya utalii, ya viwanda, ya kilimo, pamoja na uchumi wa buluu, yani kwenye bahari.
Na Naibu Katibu Mkuu Ahmad Kasim Juma amewaomba wananchi kutoa mashirikiano kwa serikali na wawekezaji ili kuweza kusaidia jamii kujikwamua na umasikini na kujipatia umeme unaozalishwa nchini.
Kwa leo Wizara ya Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi tumepokea wawekezaji kutoka Misri ambao wana azima kubwa ya kuzalisha umeme kwa kutumia nyenzo za hapa hapa za kutumia mabaki ya kilimo, mabaki takataka, mabaki ya miwa. Sasa hii ni faraja kubwa. Sisi tumepokea vizuri mradi huu na kubwa sasa hivi tunataka tufanye utafiti ili tuweze kujua uwezekano wa kutekeleza hapa.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa wawekezaji ndugu Mahamud Harun ameshukuru uongozi wa Wizara ya Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi kwa mashirikiano mazuri yatakayowezesha kufikia lengo la ujenzi wa kiwanda hicho hapa nchini.
And to translate and to transfer the knowledge between us and them, and try to make a good relations, because we have the deep relations from the historical subjects, too much so historical actions also, and in that.
Nikiripoti Mwajuma Khamis, ZBC.